Natasha Wairimu. Na seneta wa Kakamega Boni Khalwale amefungua rasmi kesi ya kashfa dhidi ya mfanyabiashara Cleophas Shimanyula almaarufu Toto kwa kusambaza maneno yenye uvumi pamoja na kashfa. Kupitia kwa mwanasheria wake Danstan Omari ni kwamba Khalwale anatafuta amri ya kumzuia Toto kwa madai ya kusema kuwa aliyekuwa mfanyakazi wake Khalwale hakufariki kwa kushambuliwa na ng'ombe kama ilivyosemekana hapo awali. Toto aliendelea kusambaza habari hizo licha ya kupewa saa 48 kuomba msamaha au kuchukuliwa hatua za kisheria kwa fidia ya shilingi milioni 200 kwa uharibifu wa sifa.
24, we came before you after serving Mr. Cleophas Shimanyula, aka Toto, with a demand letter where we put it to him that unless he apologized within 48 hours, we will take stern action by commencing a civil suit before the Honorable Court, in which we'll be demanding a sum total of 200 million shillings in form of compensation to our client, Dr. Boni Khalwale, the Honorable Senator of the people of Kakamega.
He thought Dr. Boni Khalwale is among those guys who do demands and don't implement. We have filed, so we have lived to the expectation of what Boni Khalwale is. Number two, why did we file at the High Court? The amount of money Dr. Boni Khalwale is seeking, 200 million, the jurisdiction of a magistrate's court ends at 20 million. So that is why we have come to the High Court to file that matter there.
Today, as a member of and a voter of Kakamega County, I'm so saddened and feel very bad on behalf of Mheshimiwa's children and wives. And I pray that in future, such things should not happen to any other person who's has worked hard to maintain his image, who has worked hard to attain what Mheshimiwa has attained.